Skendo kama hizi zinapokufuata wewe, labda pengine kwa sababu ya umaarufu wako, huwa zinakuumiza?
Hapana, hazijawahi. Unajua unavyokuwa unakuwa kila siku, tegemea matokeo tofauti tofauti. Usitegemee kila siku utakuwa unasifiwa. Lazima pia uchafuliwe ili uendelee kukua zaidi, uendelee kuimarika zaidi. Yeah.
Na hili ambalo pia juzi kati lilitrend kwenye mitandao likikuhusisha kupitia na video chafu ambazo pia zilipostiwa, then ulijirekodi na ukakana, zilikuathiri kwa namna moja ama nyingine, na ulihisi kwa nini wamekuhusisha wewe?
Nafikiri kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni ana kipara kama mimi, ni mweupe kama mimi. Lakini vitu vinatokea. Yes, unatakiwa uvipokee, na niliamua kurekodi vile kwa sababu watu wengi walikuwa wananiuliza nini kinaendelea, huyu ni wewe ama si wewe na nini na nini na nini. Kwa niliamua kuweka wazi kwa ujumla, sio kila mtu kumtumia message kumwambia sikutaka iwe hivyo.
Labda pengine watu wanasema ungekaa kimya, ingekuwa ni beta zaidi.
Kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Mtazamo wangu mimi ulikuwa vile, na nilivyosema, baadhi ya watu walikuwa hawajaanza tena kuniuliza tena, kwa hiyo vitu vikaenda kama vilivyo.
Uliiona ile video?
Yeah.
Ndio maana ukaamua kuzungumza.
Yes.
Hii imekuathiri kwa namna moja ama nyingine kupitia career yako ya uigizaji?
Yeah, unajua kila kitu kinakuwa na faida na hasara, eh? Kwa mtu ambaye hamjui Mungu, akiona ile video moja kwa moja anaamini ni yeye. Mpaka nije nimwambie mimi kichogo changu kina alama, yule hana alama leo. Mtu atakuja kujua leo. Wewe mwenyewe uliamini ni mimi, uongo? Uongo.
Sijaiona.
Toka hapa.
Sijaiona, ndio maana nimesema. Lamata alisemaje?
Anajua sio mimi. Hakusema chochote. Anajua sio mimi. Yeah.